Somo katika Injili iliyoandikwa na Mathayo. Tunasoma Mathayo sura ya 25 aya 31 hadi 46. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote yatakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akawaambia, Amin, amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, Ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowawekea tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, Amin, amin nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Leo ni Jumapili ya mwisho ya liturujia mwaka huu wa Kanisa, ambapo tunasherehekea sikukuu ya Yesu Kristo Mfalme. Jumapili ijayo tunaanza mwaka mpya wa liturujia B, tukianza na Majilio. Wapendwa katika Kristo, sherehe hii ya Yesu Kristo Mfalme ni sherehe yetu sote, kwa kuwa tumesafiri pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo kuanzia mwaka wa liturujia A, na sasa tunafika hitimisho la mwaka wa liturujia A kipindi hiki cha Novemba, na hivyo kumshangilia Bwana Yesu ambaye ni mfalme wa maisha yetu, mfalme wa mioyo yetu, mfalme wa Ukristo wetu.
Mara nyingi katika maandiko matakatifu tumesikia habari ya Yesu, mfalme wa mbingu na dunia. Na hakika ni mfalme wa mbingu na dunia. Na hii na uthibitisho wake unakuja pale alipotundikwa msalabani, akawekewa muhuri ulioandikwa Yesu Kristo mfalme wa Wayahudi. Hivyo Yesu Kristo ni mfalme wa watu wote, na ufalme wake ni wa ajabu, ufalme ambao unatupa ishara ya mateso, ishara ya maumivu makali, ishara ya kujitoa kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa upendo uliotukuka, ili mimi na wewe tukombolewe kutoka kwenye ufalme wa Shetani. Na ndio maana ufalme huu ambao Yesu anao, mwanzo wake ni kwa Baba yake wa mbinguni na baadaye duniani. Na ni kwa nini Yesu ni mfalme? Yesu ni mfalme kwa sababu ni mtawala wa mbingu na dunia. Ana mamlaka ya mbinguni na duniani. Ana uwezo na nguvu ya mbinguni na duniani. Na hivyo Yesu Kristo mwenyewe amesimamia msingi wa sheria ya maandiko matakatifu pamoja na tunu za kimungu ndani mwake. Na ndio maana akakubali sasa kuchukua nafasi hiyo katika hali ya unyenyekevu na utii kwa Mungu Baba. Kwa ufalme wa Yesu ni ule wenye utawala, wenye mamlaka, wenye nguvu na uwezo wa kimungu ambao unatuletea mimi na wewe uponyaji, inatuletea mimi na wewe ukombozi, inatuletea mimi na wewe kushinda uovu, inatuletea mimi na wewe ushindi katika maisha ya kijamii na maisha ya duniani. Kwa ni ufalme ambao una faida kubwa sana kwa walio nazo na wasio nazo, kwa maskini, matajiri. Ni ufalme unaotembea na sisi katika maisha yetu yote pasipo mapumziko. Na ndio maana mimi na wewe tuko chini ya ufalme wa Yesu Kristo. Kwa sababu tuko chini ya ufalme wa Yesu Kristo, tuna mambo matatu ya kujifunza siku ya leo. Jambo la kwanza, ufalme wa Yesu ni ufalme wa matendo mema. Jambo la pili, ufalme wa Yesu ni ufalme wa utauwa. Jambo la tatu, ufalme wa Yesu ni ufalme wa maisha yetu. Tunaanza na jambo la kwanza. Ufalme wa Yesu hakika ni ufalme wa matendo mema, na matendo haya mema yamewekwa hadharani katika somo la Injili. Tunapomtendea yule ambaye jamii imemtenga, unamtendea Yesu mwenyewe. Na ndio maana anaonyesha ufalme wake si wa kukaa mahali pamoja. Ufalme wake ni kuwaendea wagonjwa, kuwatembelea wafungwa na kuwaombea. Ufalme wake ni ufalme wenye kuwaona watu wote sawa na kuwatendea haki. Hukumu yake ni ya haki. Kwa sababu hukumu yake ni haki, anataka kujua wazi kwamba yupo pamoja na watu wote, mayatima, walemavu, vipofu, wahitaji na kadhalika na kadhalika, na anawatendea haki kwa sababu ni binadamu sawa na binadamu wote. Hivyo Yesu Fundisha katika sehemu ya kwanza kwamba tunapomtendea mwenzetu anachohitaji, kama ana nguo ukamvisha, kama anasikia kiu ukamnywesha, kama anahitaji huruma ya Mungu ukamsaidia, basi wewe tayari ni mrithi wa ufalme wa Mungu katika mazingira unaoishi. Na hakika tuna watu wengi sana wanahitaji huruma ya Mungu, wanahitaji mimi na wewe kuwatendea haki. Tukifanya hivyo, mimi na wewe tutaurithi ufalme wa Mungu. Jambo la pili tunafundisha siku ya leo ni ufalme wa Yesu uliotukuka, utauwa. Ukizungumza kuhusu utauwa, unazungumza kuhusu maisha ya fadhila. Katika somo la Injili, Yesu ametenda mambo mengi mazuri na anataka nasi tutende mambo hayo hayo kwa kuishi maisha ya fadhila ya unyenyekevu, fadhila ya uaminifu, fadhila ya utii, fadhila ya ukarimu, fadhila ya upendo kwa majirani zetu, upendo kwa hata maadui zetu. Na katika hali hiyo utaishi maisha ya utauwa, na maisha haya yameelezea kinaganaga katika somo tulilosoma hivi punde. Hivyo mimi na wewe leo tunaalikwa namna pekee kujitahidi sasa kuishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Na katika maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu ina maana kwamba tumfuate Yesu ambaye ni mfalme wetu. Kila mmoja anajua kwamba ni mfalme wa maisha yako, ni mfalme wa moyo wako, ni mfalme wa roho yako. Hivyo tusimtenge na kutafuta falme nyingine. Baadhi yetu tunatafuta ufalme labda wa hasira, ufalme wa uasherati, ufalme wa wizi, ufalme wa dhuluma, ufalme wa uongo na kadhalika na kadhalika, ufalme wa waganga wa kienyeji. Badala kumtafuta Yesu ambaye ni mfalme wa wafalme mbinguni na duniani, na ufalme wake ni tofauti kabisa na ufalme wa duniani. Na hivyo anataka mimi na wewe leo hii tukumbatie utauwa na kumtafuta yeye, hakika nasi tutaurithi ufalme wake mbinguni. Jambo la tatu ambalo tunafundisha siku ya leo ni kwamba Yesu Kristo ni mfalme wa maisha yetu. Hana ubaguzi, hana ukabila. Yesu Kristo hana matabaka. Kwake wote ni watoto wa Mungu. Na hivyo ufalme wake ni ufalme ambao ni wa chini kabisa, ufalme ambao hauna ofisi, hauna nyumba za kifahari, ufalme ulio sawa na maisha yetu hapa duniani. Na kwa sababu ni ufalme ambao u sawa na maisha yetu hapa duniani, ni ufalme uliojengeka katika haki, amani na msamaha. Ni ufalme usio na ukandamizaji, usio na uonevu wa kisiasa, usio na uovu au kumtendea mtu uovu au kumjengea mtu hofu. Ni ufalme ambao umejaa upole, uwajibikaji, majitoleo au kujisadakisha kwa ajili ya wahitaji wote. Huu ndio ufalme tunaozungumzia siku ya leo, ambao Yesu Kristo anaonyesha hadharani ili nasi tukumbuke kwamba kama ni viongozi hatuna budi kuishi maisha ya Yesu mwenyewe ambaye alikuwa ni mfalme wa roho za watu, mfalme wa mioyo ya watu, mfalme wa kuishi tunu za kanisa ambazo zimeleta ukombozi si kwake tu, bali kwa watu wote waliomkimbilia. Leo hii katika Afrika kuna watu wengi wanaishi maisha magumu sana kwa sababu ya vita ambavyo vimeharibu uchumi wao, imeharibu familia nyingi, Na hivyo wanaishi katika tabu na mahangaiko, hawana chakula, vyakula vyao labda ni vya msaada, hawana amani. Amani yao imepotea kwa sababu ya fujo, vitisho na kila namna. Na watu hawa wa Afrika wanalia usiku na mchana wakitamani aje mfalme wa kimasia ambaye atakuwa ni kichocheo cha mabadiliko ya magumu haya ya maisha, ili wakae katika kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu katika maisha yao. Na mfalme huyu wa kimasia ndiye mfalme ambaye alisulubiwa, mfalme aliyefufuka, mfalme ambaye anapambana kwa ajili ya kutetea haki, amani, msamaha, maridhiano, ili watu waishi katika upendo wa Mungu. Huyu ndio mfalme wa kimasia ambaye watu wengi wanatamani aingie, aje haraka katika bara la Afrika na alete mabadiliko hayo ya haraka, ili watu waishi kumtukuza Mungu na wakae karibu na yeye, kwa sababu ni mfalme anayejikita katika kukaa na watu, kuokoa roho za watu, kuokoa miili ya watu, kuokoa nafsi za watu, kuokoa familia za watu na kadhalika na kadhalika. Huyu mfalme ambaye tunamtamani aje katika maisha yetu aweze kweli kutuweka sawasawa na mfalme mbinguni. Na huu ndio ujumbe ambao Yesu Kristo anataka mimi na wewe tuuelewe siku ya leo, kwamba ufalme wake ni ufalme wa mateso, lakini alishinda mateso. Ni ufalme wa mahangaiko, lakini alishinda mahangaiko. Na kwa sababu alionja mateso haya, alionja mahangaiko haya, hakukubali hata mara moja kumwacha mlemavu ateketee. Alimwombea akatembea. Hakukubali hata mara moja kumwacha kipofu aanguke, atembee ovyo, atumbukie shimoni. Alimponya hata kwa kutumia udongo. Hakutaka hata mara moja kumwona huyu aliyekufa aendelee katika hali ile ya kufa. Alimfufua katika wafu. Hakutaka hata mara moja kumwacha huyu mtu kutaabika na magonjwa yasiyo na tiba. Alimponya, aliwaponya ili waweze kupata furaha ya kweli. Kwa ufalme wa Yesu ni ufalme wa amani, ni ufalme wa furaha, ni ufalme wa haki, ni ufalme wa upole na unyenyekevu. Hivyo nami na wewe tunaalikwa leo kwa namna pekee tumkaribie Yesu, atufananishe kama yeye, ili tuweze kweli kuwa na mfalme ambaye hatuachi katika raha na tabu, hatuachi katika mateso na mahangaiko. Yuko tayari kusimama upande wetu kila tumuombapo kwa imani. Hakika atakuinua wewe, ataniinua mimi, na tutapata faraja na kurithi ufalme wake mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.